Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallah wa ta'atihi. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, vile vile na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma, so mwingine bali ni mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuko katika msikiti huu Masjid al-Huda, na tunamshukuru Allah baada ya kusali au ametujalia ibada ya sala tumeifanya, tumeitekeleza. Kwa hiyo sisi hatuna dhima, ila shida iko hapa, hizo ibada za swala hizo au hii ibada ya swala hii tuloitekeleza ipo sahihi? Shida ndio iko hapo, na kama ina mapungufu basi tumwombe Allah atufanyie wepesi, tuseme amin, ili ibada zetu ziwe sawa sawa, tuseme amin. Inawezekana kuna mapungufu, labda uliyafanya mapungufu hayo, kwa hiyo lazima tumwombe Allah tufanyie wepesi. Na tumesali nyuma ya imam, baada ya kusali kisha tunapeana mambo ya kheri kama haya. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala, hii ndiyo lengo au hili ndiyo lengo la kutuumba sisi. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila waniabudu mimi. Yani Allah amewaumba majini, Allah amewaumba watu. Lengo na makusudio, lengo ni hili moja tu. Lengo gani hilo? Ni al-ibada, yani kufanya ibada katika maisha yetu ya dunia. Maana ibada ndiyo msingi katika maisha yetu. Endapo sisi wanadamu tukiishi hali ya kuwa hatufanyi ibada, tutakuwa tumepata dhima kubwa mbele ya Allah. Tukiondoka katika ulimwengu wa dunia hali ya kuwa hatufanyi ibada, ibada ambayo Allah ametuamrisha, tupate dhima mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, lakini Allah tabaraka wa taala katika haya maisha ya dunia, sisi wanadamu tumewekwa katika kundi la wale viumbe ambao walopendwa na Allah. Sisi wanadamu wote tumependwa na Allah kwa neema alizotupa, na tukisema tuzihesabu neema alizotupa Allah hatuwezi kufikia mwisho wake. Neema alizotupa Allah hatuwezi kufikia mwisho wake hata siku moja. Ni nyingi sana, ni nyingi zisizokuwa na kiwango. Miongoni mwa neema ambazo Allah tabaraka wa taala aliyotupa sisi wanadamu ni neema ya uhai. Lakini neema ya hiyo ya uhai inatakiwa tuitumie vizuri. Neema ya uhai, Allah anasema huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, yeye ndiye aliyeumba mauti na uhai. Allah kaumba mauti, Allah kaumba uhai. Huu uhai Katuumbia sisi. Maana kila kitu ambacho wewe mwanadamu unasikia au unakiona kipo katika ulimwengu wa dunia, basi fahamu ama jua ya kwamba Allah kakiumba kwa ajili ya sisi binadamu, kwa sababu Allah anasema pindi alipotaka kutuumba sisi, Allah aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Maneno ya Allah. Hakika yangu mimi ninataka nijalie, ninataka nimuumbe khalifa, kiongozi katika ardhi. Kiongozi huyo ambaye ni nani? Ambaye ni sisi wanadamu. Viongozi kivipi? Yani vile viumbe ambavyo Allah alivyoviumba akaviweka katika dunia, sisi binadamu tunaviongoza na inatakiwa tuvitumie. Sisi ni makhalifa. Sisi ni makhalifa, lakini hatufahamu, hatujui. Wazungu tuliwaachia majukumu haya. Maana wazungu tumewachia majukumu haya. Leo wazungu wanatengeneza mandege haya, mapikipiki, magari, au sio? Wanatengeneza vitu vya aina mbalimbali, wazungu wa China. Mashaallah. Semeni mashaallah. Tusije tukafanyia hasadi bure. Mwisho wa siku tunasema mara hasadi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala, Allah jalla fil ula, sisi katujalia kuwa ni makhalifa. Leo wazungu wanatengeneza vitu, tunasema wazungu watadi tu. Hata wewe mwenyewe unaweza vitumie, wewe ndio kiongozi. Ndio maana man arada dunya fa alayhi bil Quran. Haya maneno haya mwanazuoni ameeleza au ameongea haya. Mwenye kutaka dunia fa alayhi bil Quran, aisome nini? Wa man arada al akhirah fa alayhi bil Quran, na mwenye kutaka akhira fanyaje? Aisome nini? Wa man aradahuma man, na mwenye kuvitaka vyote viwili dunia na akhira fa alayhi bil Quran, basi aisome nini? Qurani. Qurani imesema kwamba sisi ni makhalifa. Wazungu wakafikiria wakaona kwamba sisi binadamu ndiyo makhalifa. Kwa kuwa ni makhalifa, kwa kuwa sisi ni viongozi, basi tuvitumie vitu alivyoviumba Allah. Na kweli wanavitumia, wanatengeneza mapikipiki, magari, mandege, vitu vya aina mbalimbali, ma IC na nini yote. Tumekaa tu hapa, kazi fitna Islamu huku, mashallah. So mashallah, inna lillahi. So hapa kwanza Waislamu sisi wallahi tuna dini ya kweli. Si tumekaa tu, mtu akishashiba ugali na maharage au msosi wa maana katoka kwenye maulidi, hatari sana, anapiga tu kitambi namna hii. Yule shekhe afai yule, mtihani wallahi. Kazi yetu si ndio hiyo. Hata sisi tuna kazi nyingine. Waislamu kazi fitna tu. Tulivyo, tumwombe Allah atuepushe sana. Ndugu zangu katika imani, lakini kabla sijaendelea kuna mchango hapa msikiti insha Allah. Tutoeni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tunaona msikiti wa Allah unaendelea. Hii sadaka hii si kwa ajili ya msikiti, si ndivyo? Mimi nataka niongezee na mimi nipate thawabu. Niongee, maana nikishaongea nikiwaambia watu mkitoa napata thawabu na nyinyi mnapata thawabu, sio peke yangu. Na nyinyi mnapata thawabu, lakini mimi nilohamasisha na mimi napata insha Allah. Naelewana vizuri? Insha Allah nakuombeni biidhnillahi alkarim, kila mmoja ambaye Allah alompa sadaka yake. Hii achana nayo hii. Mbona Kwenye mambo ya mipira shaka unarudia rudia mara mbili mbili, mara nne nne. Utakuta mtu labda kwa mfano asubuhi kuna asubuhi, kwa mfano jioni labda saa 10 kuna mpira, na magharibi tena saa 1 kuna mpira, saa 2 kuna mpira, saa 4 kuna mpira, saa 6 kuna mpira. Anarudia ya saa 10 anatoa, ya magharibi anatoa, anarudia, anarudia. Kisa nini? Kisa nini? Magharibi anatoa, Aisha anatoa, ile saa 4 anatoa, saa 6 anatoa pesa yake kwa ajili ya nini? Ya mpira. Mashaallah, jazakallahu khair. Shekhe wetu kaanza kutoa kila mmoja ambaye Allah tabaraka wa taala amemjalia chochote, turudieni mambo ya khairi, kurudia so mbaya. Kwenye mipira mbona tunarudia zile 500 500 zile zinajirudia, wengine buku wanatoa kwa ajili ya mpira tu. Tuhesabu sasa, mchana katoa 1000, magharibi katoa 1000, Aisha katoa 1000, shilingi ngapi hiyo? 3000. Haya, saa 4 naye katoa 1000, saa 6 katoa 1000, shilingi ngapi? 5000. Sasa 5000 hiyo labda ndo ukipiga sasa kwa kila mwaka unatumia kwa ajili ya mpira shilingi ngapi? Nyingi. Lakini mtu ukimwambia rudia, toa sadaka, anasema da, au mashehe nao kila muda mchango tu. Si unatoa kwa ajili yako, wama tuqaddimu li anfusikum min ghairi tajiduhu inda Allah. Hilo ndo jambo tunatakiwa tufahamu au tujue kwamba yoyote atakayefanya kheri yoyote kwa ajili ya nafsi yake ataikuta mbele ya nani? Wewe toa kwa ajili ya kupata malipo kwa Allah, kwa ajili ya nafsi yako, siku nzito, siku ya Kiyama. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha wala yuqbalu minha shafa'atun wala yukhadhu minha adlu wala hum yunsarun. Allah anasema wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, iogopeni siku ambayo nafsi ya mtu haitamfaa nafsi ya mtu mwenzake. Wala yuqbalu minha shafa'atun, na wala haitakubaliwa maombezi, wala yukhadhu minha adlu, na wala hakitakubaliwa kikomboleo, wala hum yunsarun, na wala hawatanusuriwa. Mwanadamu utakuwa na maombezi yoyote, maombezi fanya sasa hivi, fanya muda huu, kipindi una nafasi uko hapa duniani, lakini hutopata kikomboleo. Kikomboleo itakuwa amali zako, lakini amali zako kama utakuwa umezitenda katika mambo ya shari, basi utakuwa umepata hasara. Ili upate kikomboleo, kikomboleo kiwe ni amali zako za kheri. Inshallah kila mmoja atakayepata nafasi basi atoe kwa ajili ya Allah ili upate kikomboleo siku ambayo haina kikomboleo isipokuwa amali zake mtu. Naelewana vizuri? Usitarajie ukifika kule utamwomba Allah, kwa kuwa Allah anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Usifikirie kwamba ukienda kule kwa Mungu utamwambia Rabbi na kuomba niingie peponi, utaingia peponi. Hamna hiyo. Kama umeandika kwenye akili yako ifute na kifutio. Inshallah kwa machache niishie hapa kusema billahi tawfiq. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.